Binafsi kama mkuu wa wilaya, wajibu wangu ni kuangalia ni changamoto zipi ambazo wananchi wa Morogoro wanazipitia na kuhakikisha kwamba tunazitatua. Lengo kubwa au matarajio ya wananchi kwetu sisi kama viongozi ni utatuzi wa kero zao, changamoto ambazo siku zote wamekuwa nazo. Wananchi wote wanatudai jambo moja tu, ni maendeleo. Kesi zile na zikabidhi kwa wanasheria wengine, wapo wengi tu ambao wana uwezo wa kufanya. Pia vile vile nina wanasheria wenzangu ambao nilikuwa nafanya nao kazi, kwa hiyo nitahakikisha kwamba nazikabidhi kwao ili waweze kuendelea nazo na kuzikamilisha. Kwa kazi yangu kubwa mimi kama mkuu wa wilaya, kwanza ni kuhakikisha tunajengea uwezo hivi vyombo vya kutoa haki. Sipaswi mimi kama mkuu wa wilaya kuwa ndio ambaye mshtaki na mtoa maamuzi. Sitaki kudidimisha kazi ambazo vyombo vipo kisheria. Na mimi kama mwanasheria ulivyosema, ni lazima nisimamie misingi ya sheria katika utoaji haki. Lakini niahidi kwamba katika wilaya ya Morogoro hakuna atakayenyanyasika mimi nikiwa mkuu wa wilaya. Hakuna mtu yeyote au kiongozi yeyote ambaye mimi namsimamia ambaye ataenda kumuonea mwananchi na mimi nikamkalia kimya. Lakini pia vile vile na mwananchi atambue wajibu wake kuheshimu sheria na taratibu ambazo tumewekewa. Kwa wananchi watekeleze wajibu wao kuheshimu sheria, na viongozi lazima wakatende haki. Asinyanyasike mwananchi kwa sababu yoyote ile, na hilo wala sitakuwa na mjadala nalo.
Tunatambua ya kwamba Mvomero ni wilaya ambayo inasadikika na kuzungumzwa sana kwamba ina migogoro ya wakulima na ardhi na migogoro mingine midogo midogo, lakini nataka niwahakikishie ya kwamba nitashirikiana vyema na wananchi wa Mvomero wenzangu kwa kuwaweka karibu, kujua changamoto zao na kushirikiana nao pamoja ili tuweze kuweza kutatua matatizo haya. Vile vile nitaongozwa na sheria na kanuni za ardhi pamoja na za wakulima na wafugaji ili kuweza kutatua changamoto hizi. Changamoto zozote zinakuwa na mambo mengi, lakini lazima tuyatatue kwa taratibu na kwa kushirikiana.
Kwamba pamoja na jitihada za kutatua changamoto ndani ya mkoa na kuongeza kipato cha mwananchi mmoja mmoja na kuondokana na umaskini, tuna mtihani wa kujipima sisi mchango wetu kwenye taifa. Kama tuna ardhi kubwa hivi, kama tuna mito mingi inatiririsha maji, tuna mifugo kwa wingi, tuna population ya kutosha, tuna miundombinu muhimu kama reli, barabara inayokwenda mpaka nchi jirani. So, haya ndio mambo ambayo nimefikiria kwamba tuyawekee mkazo. Kwenye maendeleo tunayo changamoto ya migogoro ya wananchi wetu. Kwanza, kati ya wakulima na wafugaji ni moja ya mitihani ambayo tunayo.